Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo ambaye kwa sasa hivi bwana, timu yake watu wake wanakuambia kwamba hiki ndo kivutio cha taifa. Yaani katika warembo ambao wanatuwakilisha taifa vyema ndani na nje ya nchi, timu yake wanakuambia hiki ndo kivutio cha taifa. Kuna watu ambao wanasema ni Wema ndo kivutio cha taifa, kuna watu ambao wanasema Hamisa ndo kivutio cha taifa, kuna watu wanasema nani Shilole ndo kivutio cha taifa, wengine wanasema Jokate ndo kivutio cha taifa kwa sababu kwanza ni kiongozi star, lakini pia ni kijana, unajua zile. Kwa hiyo kila mmoja ana mtu wake ambaye anaona kwamba yes, hiki ndo kivutio cha taifa. Sasa sijui wewe unakubaliana na lipi? Unaona bwana, ukitoka nje ya Tanzania utakuta wengine wanasema Zanzibar Boss Lady ndo kivutio cha Afrika Mashariki, Tanasha Donna Oketch ndo kivutio cha Afrika Mashariki. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanawataja mastaa wao huko, lakini timu ya Hamisa wanasema Hamisa ndo kivutio cha taifa ndani na nje ya nchi. Hapa kuna video yake bwana akiwa anaimba wimbo wa Yami. Unaona bwana,
Dunia imeshabadili wengi, tuko
noma kweli kweli. Anasikiliza hiyo ngoma akiwa amerelax, anakula upepo wa bahari, anakwambia kwamba anapendwa, anamwimbia sijui Kevin, sijui anamwimbia nani, anasema anampenda wewe, anasema anaona raha tu. Aisa, huyo ni Hamisa Mobetto kwenye moja na mbili za hapa na pale. Huyo ni Hamisa Mobetto katika muonekano fulani mzuri. Timu yake anakwambia katika mastaa wenye rangi moja kwenye miili yao, basi Hamisa ni mmoja wao. Ana rangi moja mwili mzima, hakuna sehemu ambayo utaikuta hii ni nyeusi, hii nyeupe, hii ya kijani, hii ya blue, hii ya zambarau, hii sijui ya rangi gani, ya rangi ya ugoro, sijui ni nini, hakuna. So yeah, katika hiyo video bwana, huyu akaja akasema huyu dada siku moja atupe siri ya kuwa na ngozi nzuri namna hii. Huyu dada siku moja atupe siri namna ya kuwa na ngozi nzuri namna hii. Kwa sababu kwamba huu mwaka kama hujanenepa kama mimi na Mama Fantasy, basi punguza chuki na roho mbaya. Yeye akaja akasema ukisikia mbichi, anasema ukisikia mbichi ndo huyo sasa. Sio wale walioungana, alafu mwingine kama Ndaisha naye jirani tu. Anasema huku kwetu Chanchanjumba. Aise, mara gani huyu? Anasema kwamba ukisikia mbichi ndo huyu sasa, sio wale walioungana, alafu mwingine kama Ndaisha naye jirani tu, huku kwetu Nchanjahumba. Sijui lakini hapa alikuwa anamaanisha Tanasha Donna Oketch pamoja na Zanzibar Boss Lady wameungana, lakini mwingine anaonekana ni wa kawaida sana kama jirani yake tu huko vijijini kwao Nchanchahumba. Maana yake wanasema kwamba Zanzibar Boss Lady umri wake umeenda, mara sijui nini, kila mmoja anaongea lake, lakini yote na yote yeye mwenyewe anasema she is so beautiful the way she is. Unaona bwana, vile ambavyo alivyo ndivyo ambavyo yeye uzuri wake ulivyo. Ukimwona mbaya, kuna mwingine anamuona mzuri. Yakaja akasema ukimwangalia Hamisa Mobetto anajiona mimi mtupu. Anasema kwamba mtu asiguse comment yangu tafadhali. Yakaja akasema umeacha nimecheka kwa sauti. Yakaja akasema pia kwamba sisi kama fans wako tunasema pole kwa kupendeza. Anasema kwamba let's meet tonight at Elements. Yakaja akasema pia kwamba so stunning I say you are so beautiful Hamisa Mobetto. Akasema kwamba kama unampenda Hamisa Mobetto gonga like. Yakaja akasema kwamba mama anasema kwamba you are natural young and fresh. Sasa kwamba sio kama Zanzibar Boss Lady ambaye anajaribu kutumia nguvu sana kuwa young, lakini age yake tayari imeshaondoka. Sema kwamba anabidi astafu hivi vitu jamani, vimeshabakia for young fresh girls like Hamisa Mobetto. Haya.
Yakaja akasema kwamba imagine you can just say she is young and beautiful bila kumzalilisha mtu mwingine. Yakaja akasema nikisema Tanzania superstar, Tanzanian superstar ni Hamisa Mobetto, wengine wote ni watu maarufu, mwe mnanielewa. Yakaja akasema pia kwamba umeona kwa sababu kwamba nimeona my dear, kwa sababu kwamba Mobetto apewe bandari yake, sema kwamba watolewe, kwamba Mobetto apewe bandari, watolewe DP World. Yakaja akasema wahala wahala. Yakaja akasema come through. Yakaja akasema kwamba this one inafanya niamini usuperstar umeumbwa au upo kwa ajili ya Hamisa. Yakaja akasema kwamba Trisha wanamtenga mbona? Okay. Yakaja akasema superstar ni mmoja tu, Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Hamisa umekuwa mpaka umekuwa tena. Zamani ulikuwa na matukio ya ajabu, lakini siku hizi uko busy na mambo yako mwenyewe. Una raha ukimwachia Mungu, kuna raha ukimwachia Mungu ashughulike na matatizo yako. Zidi kuongea na Mwenyezi Mungu wako, azidi kukuweka kwenye njia sahihi na impendezayo. Yakaja akasema kwamba mimi siku zote huwaga niko na wewe tu Hamisa Mobetto. Tuna kunawa, tunanawa wote, tunasifiwa, tunatukanwa wote, tunasifiwa wote. Amesema Mobetto, jamani, mimi niseme tu Mungu ni wa wote. Kwa sababu kwamba mimi mwenzenu moyo wangu umejawa na furaha nikimwona huyu mrembo anakuwa happy. Mungu akuongezee siku za uhai, uwe na afya njema siku zote inshallah. Yakaja akasema comment, komesha komesha mpaka majirani wameanza kujipendekeza. Yakaja akasema wow, sawa kwamba a woman of substance, sawa kwamba the only one who understand the assignment in this industry, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz is typing and deleting for that beautiness. Yakaja akasema kwamba sawa, sikatai, lakini unafanya kazi gani? Anafanya kazi gani inayomuingizia kipato na kuishi superstar? Maana yupo juu sana.